Ukiangalia habari za Yusufu wakati anauzwa na ndugu zake, ninaamini ya kwamba katika akili yake hakukuwa na matumaini ya kwamba angeweza kufikia mahali fulani na yeye aitwe mheshimiwa. Lakini kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu na Mungu alikuwa na makusudi naye, katika uzoefu wote huo aliokuwa anapitia, katika majaribu yote hayo ambayo alikuwa anapitia, Bwana aliendelea kumuhifadhi. Yohana akiwa katika kisiwa hiki cha Patmo, ndipo Yesu mwenyewe akamtokea. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana kuanzia sura ya kwanza hapo, Yesu mwenyewe anashuka akizungumza naye kumpatia ujumbe kwamba sasa ujumbe huu uupeleke kwa Wakristo waliosalia, wale waliokuwepo kipindi hicho. Akaandika, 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 na historia inaonyesha ya kwamba wakati anatoka, anarudishwa kutoka katika hicho kisiwa, ilikuwa ni mwaka wa 96 baada ya Kristo. Na ilitokea hivi, baada ya kuwa wamemweka kwenye hicho kisiwa, wao wakajua kwamba tayari alishakufa. Siku moja wameenda tena kwenye hicho kisiwa, ndipo wakamkuta bado yuko hai, miaka mingi imeshapita, na ndipo wakamchukua na kumrudisha, hawakuweza kushughulika naye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote yale Mungu alikuwa ameshampatia ujumbe, ndipo akaja na ujumbe wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana na kuja kuuleta kwa Wakristo waliokuwepo kipindi hicho, ujumbe ambao ulikuwa unabeba historia ya kanisa la Mungu katika kipindi hiki cha Agano Jipya, lakini ukionyesha mambo yatakayotokea katika siku za mwisho. Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa ajili yetu, ni ujumbe kwa ajili yetu. Jana tukiwa tunaangalia hiyo Ufunuo 14 kuanzia ule mstari wa 6, nilikomea katika ule mstari wa 7 ambapo tulisoma Biblia ikituambia malaika yule ambaye alikuwa anaruka katikati ya mbingu, ambaye alikuwa amebeba injili ya milele akiwahubiri watu wote wanaokaa juu ya nchi. Mstari wa 7, malaika alisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Tulikomea hapo jana, tukaangalia kumcha Mungu na kumtukuza ni kufanya nini. Leo nataka tuanzie hapo kwa mstari unaofuata. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Ujumbe wa malaika huyu wa kwanza ni wito kwa wanadamu wote wa ulimwengu huu waweze kutubu, kwa sababu hukumu ya Mungu inakuja. Hivyo hili ni tangazo la rehema, ni Mungu anautangazia ulimwengu ya kwamba tuachane na maisha ya dhambi, tutubu, kwa sababu hukumu inakuja. Biblia inasema saa ya hukumu imekuja. Kama imekuja tayari ipo na inatenda kazi. Hivyo Yesu anapokuja anakuja tu kulipa ujira, lakini hukumu tayari ipo inaendelea tu katika kipindi ambacho kinaitwa hukumu ya upelelezi. Kila Mtu taarifa zake zikiwa zinachukuliwa na malaika waaminifu ambao Mungu amewaweka walioko katika maisha yetu. Taarifa zetu zote zinachukuliwa, zinarekodiwa kwa mambo yote ambayo tunayafanya. Kwa hiyo fanya mambo yako yote katika ulimwengu huu, wewe unafanya kwa kujificha, unaenda kuzini, unaenda kujificha. Kama unaishi hapa Malya, unatoka unaenda kufanyia Mwanza huko. Wewe jua ya kwamba hukumu ipo inaendelea, hukumu ya upelelezi inaendelea. Wapo malaika waaminifu ambao wanapeleleza maisha ya kila mtu, na taarifa zako kila siku zinapelekwa mbele ya kiti cha enzi. Hukumu ipo inaendelea. Mtume Petro katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 17, na yeye analithibitisha hilo. Petro wa kwanza 4 mstari wa 17 analithibitisha hilo akiungana na kile ambacho Yohana anakisema. Petro wa kwanza 4 mstari ule wa 17. Biblia inasema hivi: kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Mtume Petro anasema kwamba wakati umefika hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na hii inaanzia kwa wale ambao tayari wameshaijua kweli. Hukumu ipo inaendelea. Hukumu ipo inaendelea katika maisha yako. Hukumu ipo inaendelea katika maisha yako. Hivyo endelea kutafakari njia zako ukijua ya kwamba unapelelezwa na malaika waaminifu. Ujumbe wa Yohana unaendelea kusema ya kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Naomba usikilize vizuri sasa, hapa ndipo penyewe. Nini anakizungumza Yohana hapa? Ujumbe aliyopewa Yohana kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Hapa anazungumzia ibada, kwamba anayestahili kupewa ibada, anayestahili kusujudiwa ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi peke yake, na wala sio kitu kingine. Huu ni ujumbe ambao unaturudisha katika amri 10 za Mungu ambazo zinatuongoza, zinatuelekeza kujua ni wapi tuweke ibada iliyo sahihi. Na ndipo tunaporudi kwenye amri ya 4, amri ya Sabato, ambapo hapo ndipo Mungu anapojitangaza kwamba yeye ndiye aliyeumba na sisi tunapaswa kumwabudu katika siku hiyo aliyoiweka. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Huu ni wito kwa watu wote kurudi katika ibada ya kweli. Ni wito wa kukataa ibada za uongo katika maisha yetu. Ni wito kutusii tutoke katika zile ibada za umizimu, tutoke katika ibada za kuabudu vitu, kuabudu miungu, tumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa. Leo katika ulimwengu huu kuna watu wanajiendea tu.
Wanajiendea tu bila kujua kwamba anachokiabudu je, ni cha kweli au ni cha uongo. Na nikuhakikishie kwamba kuna watu ambao leo wanaabudu miungu, kuna watu ambao wanaabudu mapepo, kuna watu ambao wanaabudu wanadamu, wanadhani ya kwamba wanaabudu, kumbe wamepoteza mwelekeo wa ibada. Mungu anapozungumza kwamba tumsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ni Mungu anayejua kuangalia wanadamu. Alishaliona hilo zamani na anaendelea kuliona. Anajua ya kwamba hapo ulipo uko sahihi, hicho unachokiabudu haukijui. Na hivyo anaita turudi katika ibada ya kweli ya kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa kule Arusha, kuna kanisa moja linaitwa Sakina. Wale ambao mlishafika huko mnaweza mkalijua hilo kanisa hilo. Yaani mchungaji wake hakuna muumini anayemjua kwamba yuko hivi. Labda ukikutana naye umjue kwamba ndio huyu mchungaji, humjui. Lile kanisa linajaza watu kuanzia asubuhi, watu wanalala hapo muda wote, hujui wanatoka wapi. Siku zote, hakuna kusema kwamba sijui ni siku tu ya ibada, siku zote. Na hapo kuna biashara inayofanyika. Kuna chumvi ya baraka, chumvi ambayo inauzwa 500 dukani, pale inauzwa 1000. Unaambiwa hii ni chumvi ya baraka, imebarikiwa. Hapo kuna maji ya baraka, yale maji madogo unayonunua shilingi 500 pale yanauzwa 1000, ya 1000 pale yanauzwa 2000. Na watu wanajaa hivi kwa ajili ya kwenda kuyakimbilia hayo maji. Pale kuna kokoto za baraka. Kama unataka kujenga, kama huku tripu inauzwa 100,000, pale 150,000 au 200,000. Kokoto ya baraka, kwamba ukienda kujengea nyumba yako itabarikiwa sana. Nawapatia picha ya dini ambazo zipo katika ulimwengu huu sasa hivi. Na huyo mchungaji anapokuja ana gari lake jeusi na vioo vyeusi. Anapokuja, yani mlango wa kuingilia kwenye mimbari huko kama hapa hivi, kwa hiyo linapaki hapo gari lake, anaingilia hapo. Watu wameshonana hivi, kwa hiyo wa nyuma kule wanakuwa wamuoni, anaendesha ibada zake, akimaliza anarudi tena kwenye gari hapo. Kwa hiyo hakuna wa kumfahamu kwamba yukoje. Niwaambie watu wa Mungu, sasa hivi shetani anavyotenda kazi. Kuna makanisa leo utaingia unadhani ya kwamba unaongea na watu, kumbe ni mapepo yamevaa sura za watu ndiyo yanayoendesha ibada. Halafu na wewe unasema kwamba nimeenda kwenye kanisa la Mungu, hii kanisa ndio lina uwezo, hii kanisa nimeenda hapa nimepona. Shetani sasa hivi anafanya kazi kwa werevu mkubwa sana. Yaani kuna watu wanaabudu mashetani, lakini mashetani yaliyo ndani ya makanisa. Shetani hana akili ndogo. Niliwahi kuambiwa na kaka yangu, alikuwa ni mwanajeshi akastaafu. Akaniambia kuna mbinu moja ambayo wanaitumia jeshini, kwamba mnapoenda vitani, ukimuua adui, kitu cha kwanza ni kumvua nguo zake, zile kombati unazivaa. Ukishazivaa zile kombati zake, sasa unaweza ukawaua wenzake kiurahisi sana, kwa sababu watakapokuwa wanakuona wanajua kwamba ni mwenzao.
Si unajua kule vitani unakuta wanaenda kwa vikosi, eh? Hiki kikosi sijui namba ngapi kinapita huku, hiki kikosi namba ngapi kinapita huku, hiki kikosi namba ngapi kinapita huku. Kwa hiyo wakiona ile combat wanaweza kujua tu kwamba huyu ni askari mwenzetu, labda amenusurika huko, wenzake wote wamekufa. Kwa hiyo ndiyo mbinu ambayo wanaitumia. Unachukua zile kombati zake, unavaa, wakati mwingine kama na silaha yake unachukua. Kwa hiyo hata wenzake kama wanamulika kwa madarubini kule, wanaona kuna wenzetu mahali fulani, kuna wenzetu mahali fulani. Sasa unaanza kuwatafuta. Ukishawapata sasa unawamaliza vizuri. Unajichanganya hapo kwanza, unajifanya mwenzao, unajifanya mwenzao. Wakati mwingine kama umetulia tu kama hivi, wewe unainuka tayari unaanza kuwafyatua chi, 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 wote unamaliza. Sasa hiyo mbinu ndiyo shetani anayotumia sasa hivi. Amevaa kombati la Kikristo. Yaani na yeye anajiita ni mchungaji na ana wachungaji ambao wamevaa makoti ya Kikristo. Wanafanya kazi kwa nguvu sana katika ulimwengu huu kuhakikisha kwamba hata wale ambao wanajidai ni wacha Mungu nao akishachanganyikana katikati yao anawaangusha. Ndio maana Mungu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuona mambo yote ya mbele, alipoyaona hayo akamtumia mtumishi wake Yohana, akampatia ujumbe kwamba nenda kawaambie watu wangu ya kwamba watu warudi katika ibada ya kweli ya kumwabudu Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini leo katika jamii tunazoishi kuna watu wameng'ang'ania tu vimiungu, yaani hawataki kuweka imani yao kwa Mungu, pamoja kwamba Mungu ndiye anayetupatia mvua, Mungu ndiye anayetupatia jua, Mungu ndiye anayetupatia hewa, lakini bado kuna watu hawataki kumwamini huyo Mungu. Kiugua kidogo unachukua sijui kako kuua huko tunakotokea huko Ngudu huko, sijui kuna waganga wa kupeleka vikuku vichanga. Yaani ukiwa umepanda kwenye magari ndio unakuja unashangaa, unakuwa unasikia chui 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 chui, kumbe kuna kakuku hapo anaenda kwa mganga. Yaani ukisikia chui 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 chui, yaani kwenye VIC huko. Yaani imani za umizimu watu hawataki kutoka huko. Tunaishi kipindi cha hukumu. Kama hutataka kukabidhi maisha yako kwa Kristo sasa, jiandae kukutana na adhabu ya hukumu ya Mungu ambayo inakuja hivi karibuni. Lakini bado kabla wakati huo haujafika, Mungu anatupatia wito ya kwamba turudi katika ibada ya kweli ya kumwabudu Mungu aliye hai. Na hiyo ibada ya kweli ya kumwabudu Mungu aliye hai ndiyo hii ambayo inapatikana katika siku ya saba ya juma ambayo Mungu mwenyewe aliitenga ya kwamba wanadamu wote waiadhimishe kumkumbuka Mungu aliyeumba. Kuna mifano huwa ninawaambia watu hawa ambao wanajaribu eti kusema unajua siku ni siku tu, siku haimpeleki mtu mbinguni. Kuna mfano huu ambao wanapenda kuutumia. Leo katika nchi yetu ya Tanzania, nitumie Tanzania kwa sababu ndipo mahali tulipo. Tuna sikukuu nyingi sana ambazo zimewekwa na serikali yetu. Moja kati ya hizo sikukuu ni ile ambayo tunasherekea kifo cha nani? Cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huwa inafanyika tarehe ngapi?
14.
Tarehe 14 mwezi wa 10. Si ndivyo ilivyo? Na siku hiyo ofisi zote za serikali zinafanyaje?
Zinafungwa.
Zinafungwa. Kazi inayofanyika siku hiyo kwa viongozi wa serikali ni kusambaa katika nchi nzima wakizungumza habari za nani? Habari za Mwalimu. Hiyo ndilo agizo kwamba wewe utaenda Mwanza, wewe utaenda Kilimanjaro, Kuzungumza ujumbe ni mmoja, munaenda kuzungumza habari ya mazuri ya huyu Bwana, kwa sababu ndiye tunayemwadhimisha. Sasa swali ni hili kwa mtu ambaye anasema kwamba siku ni siku, kwa sababu huu ni utaratibu umewekwa na serikali. Kama mimi labda ni mkuu wa wilaya ya Kwimba hapa, nikasema kwamba bwana, pamoja na hayo kwamba ni utaratibu wa serikali, watu wangu katika wilaya hii ninaomba wote tuende kazini, ila sisi tutafanya tarehe 17. Eti akitokea mtu wa jinsi hiyo, kwa sababu anasema siku ni siku tu, nini kinaweza kikamtokea? Nini kinaweza kikamtokea? Lakini si siku ni siku tu, na yeye amebeba ujumbe ule ule, tofauti amebadilisha tu siku. Sasa kosa lake liko wapi? Kosa lake liko wapi? Kosa lake liko wapi? Hivi mnasinzia? Siwaoni vizuri, mnasinzia humo gizani.